Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ukraine yapoteza wanajeshi 234. Ukraine imepoteza vifaru 7. Ukraine imepoteza magari ya kivita matatu aina ya Bradley. Bradley ni magari ya kivita ya Marekani, magari ya kisasa kabisa, yameangamizwa na Urusi. Hii ni baada ya wanajeshi wa Ukraine kuivamia Urusi. Wameivamia Urusi katika mikoa ya Belgorod na Kursk nchini Urusi. Belgorod na Kursk. Wamejiandaa, wakajikusanya, wakaandaa vifaru, wakaandaa magari, wakaandaa bunduki za kila aina, pickup, pikipiki za kutosha, wakaenda kuivamia Urusi. Shambulio hili limezuiwa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mashambulizi yote yamezuiwa na magaidi wameangamizwa, wanajeshi 234. Wale waliosalimika wamekimbia, wakarudi kule walikotoka. Hawakuweza kuvuka mpaka, hawakuweza kuingia ndani ya Urusi. Habari imeendelea kusema. Hii ni habari iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Lakini habari kutoka nchi za Magharibi ni tofauti na inavyoelezwa. Nchi za Magharibi zinasema kwamba wapigania uhuru wa Urusi walitaka kuingia katika nchi yao kuikomboa. Wapigania uhuru hao wakiwa wamejipanga vya kutosha, walivamia mikoa ya Belgorod na Kursk, wakaingia ndani ya Urusi na kuteka vijiji kadhaa. Hizo ndo habari walizotuambia watu wa Magharibi. Hawajatoa taarifa kwamba ni watu wangapi wameuawa, ni wanajeshi wangapi wa Urusi au hao wapigania uhuru wameuawa. Nchi za Magharibi zinawaita vikosi vya ukombozi wa Urusi. Nchi za Magharibi zinawaita hao watu kwamba ni vikosi vya ukombozi wa Urusi. Yaani sasa hivi kuna vikosi vya Warusi vinavyopigana kuikomboa Urusi, ndivyo wanavyotuambia. Eti ni Warusi waishio nchini Ukraine. Warusi hao wanaishi nchini Ukraine ndo waliotaka kuivamia Urusi na kuikomboa. Sio mara ya kwanza. Kumbuka mwaka jana, kumbuka mwaka juzi, Belgorod ilishambuliwa na wanajeshi mbalimbali. Wanajeshi hao, wanamgambo hao walikuwa wanatokea nchini Ukraine. Walikuwa wakiingia katika mkoa huru wa Belgorod na kufanya mashambulizi na kukimbia. Wengi waliuawa, baadaye wakapotea. Sasa wameibuka tena, eti ni wapigania uhuru. Wanachekesha kweli. Nasema wanachekesha kwa sababu ni mchezo uliozoeleka. Nchi za Magharibi zinafahamika kwa undumilakuwili wao. Zinapotaka kuvusha vurugu katika eneo husika, zinaunda vikundi, zinatengeneza watu kusudi waingie kwenye ile nchi na kufanya vurugu. Kwani unabisha? Kumbuka Libya, machafuko yalianzaje? Machafuko Libya yalianzishwa na kundi la Walibya wenyewe ambao mpaka leo hii wanajuta. Lile kundi lilikuwa linaitwa wapigania uhuru wa Libya, wanaotaka kuikomboa Libya toka mikononi mwa Muammar Gaddafi. Hujagundua tu? Nenda mpaka Iraki, kundi linaloitwa Islamic State. Hakuna kundi linaitwa Islamic State lililojitengeneza isipokuwa tu lilitengenezwa na Marekani na washirika wake kwa ajili ya maslahi yao Mashariki ya Kati, kule nchini Iraki, kule nchini Syria na nchi nyinginezo. Mpaka leo hii tunaimbiwa hadithi za kundi la Al-Qaeda. Hata baada ya kiongozi wao Osama bin Laden kuuawa, tunaambiwa Al-Qaeda sasa siku hizi ndio iko Afrika. Ndio mchezo wao. Tunawajua vizuri. Huu ni mchezo wa NATO. Wanatafuta namna ya kuiangamiza Urusi, lakini bado hawajafanikiwa. Bado hawajafanikiwa na bado hawatofanikiwa kamwe. Huo ndo ukweli. Urusi si kama nchi zetu nyingine hizi. Urusi imejipanga. Urusi Unaweza ukasema ni nchi namba moja duniani kwa uwezo wa kijeshi. Mimi napinga kwamba Marekani ni namba moja kwa sababu nikiangalia vigezo vinavyotumika, Marekani ana 0.07 wakati Urusi ana 0.069. 0.01 sio kitu. Inaizidi Marekani Urusi. Ina uwezo mkubwa kuliko Marekani. Ndio maana mpaka leo hii Urusi imefanikiwa kupambana nchini Ukraine, imepambana na mataifa zaidi ya 50. Usibishe. Kuna wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine. Juzi juzi wametambulika, wamegundulika pale katika eneo la Avdiivka. Ni wanajeshi wa Poland, ni wanajeshi wa Georgia, na wakati huo tunaambiwa kwamba kuna wanajeshi wa Marekani na wanajeshi wa Uingereza. Eti wale wamesimama kule kama wakufunzi, wanachekesha sana. Eti the Freedom of Russia Legion, FRL. FRL eti ndo kikundi cha Warusi wanaopigania uhuru. Kingine kinaitwa Siberian Battalion SB. Yaani mpaka majina tayari wanayajua. Wameshatunga na majina, wanataka waiangamize Urusi. Yameenda kichwa kichwa yakapigwa. Wameuawa. 80% wameuawa, wakageuza wakakimbia. Huo ndo ukweli. Hii ndo NATO na hii ndo Magharibi itakutafuta. Ni waoga kwenda kuivamia Urusi. Wanaogopa kwenda moja kwa moja. Wanatumia vivuli vya Waukraini, wanatumia vivuli vya Warusi. Kwani hukumbuki kifo cha kiongozi wa upinzani nchini Urusi kilivyozusha taharuki duniani? Alexander Navalny alipigiwa kelele utadhani ni Marekani. Alikuwa anaandaliwa yule kwa ajili ya kuchafua Urusi. Hiyo ndo NATO. Kapambana na mkubwa mwenzake Urusi. Walizani kwamba Urusi ni Libya, walizani kwamba Urusi ni Iraq, walizani kwamba Urusi ni Afghanistan. Wataingia vile wanavyotaka, wanachekesha kweli. Urusi sio Iran kwamba utaingia uzushe machafuko, watu wauane wao kwa wao, wewe uko pembeni unacheka tu. Urusi ni Urusi na kiongozi wa Urusi ni Vladimir Putin. Unaongelea Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Yule alikuwa ni jasusi namba moja nchini Urusi. Kwa taarifa yako, Vladimir Putin aliacha ujasusi ili aache kupambana na NATO katika siasa. Alijua kwamba akiwa jasusi hawezi kupambana na NATO. Ndio maana aliweka bunduki pembeni, akaweka bastola pembeni, akavua magwanda na kukabidhi kila kitu na kuingia kwenye ulingo wa siasa. Alikuja kwa lengo moja tu, ni mwaka 1991. Aliacha ujasusi mwaka 1991 baada ya kuvunjika kwa muungano wa Kisoviet. Lengo lake kubwa ni kuja kuiangamiza NATO. Baada ya NATO kuangamiza muungano wa Kisoviet, ndio lengo la Putin. Wanapambana na jasusi. Hivi wanamjua au hawamjui? Wanamjua vizuri kwa sababu Putin aliwahi kuishi nchini Ujerumani. Yule kansela wa Ujerumani wa zamani alikuwa anaitwa Merkel. Yule amekuwa na Putin, anamfahamu vizuri, wanafahamiana vizuri. Sasa wanaanzisha mchezo mchafu, eti wapigania uhuru. Hao si wapigania uhuru. Habari nyeti na kudokeza wewe hapo, uende mwambie na jirani yako, na jirani yako aenda mwambie jirani yake kwamba kuna habari nyeti. Habari hizo zinasema kwamba Ukraine imeanzisha mashambulizi dhidi ya Urusi. Ukraine inataka kurejesha maeneo yake yote yaliyotekwa na Urusi. Lakini wanabipu. Jeshi la Ukraine linaibipu Urusi. Kwa nini linasema kwamba katika mashambulizi haya jeshi la Ukraine linaibipu Urusi? Ukraine ilituma wanajeshi wake katika nchi za NATO kwa ajili ya mafunzo na kuandaa brigedia 15 za mashambulizi kwa lengo la kuja kuiangamiza Urusi toka katika maeneo iliyoyachukua. Mashambulizi hayo walipanga kuyafanya majira ya joto. Hivi unahisi joto linalokukumba hapo ulipo? Lakini Moscow ilijijenga, Urusi ilijijenga. Moscow ilijenga vituo vinavyoelezwa kama ngome zenye nguvu zaidi za ulinzi duniani, yaani ni ulinzi wa chuma. Ukiingia kwenye yale maeneo yaliyotekwa na Urusi, kuna ulinzi wa chuma, kuna ulinzi wa hali ya juu sana. Ni ulinzi mgumu sana kuvunja ulinzi ule. Ulinzi ule hauvunjiki kirahisi. Ni kwa sababu hiyo basi mashambulizi ya sasa ya Ukraini ni ya majaribio tu. Wa Ukraini wanasema kwamba wao wanabipu. Sio maneno yangu, ni maneno ya Waukraini wenyewe, ni maneno ya wanajeshi wa Ukraini wenyewe. Wanasema kwamba wanaibipu Urusi. Wanadai kwamba wanatafuta maeneo yenye mizinga ya Urusi. Wanadai kwamba wanatafuta maeneo yenye ulinzi dhaifu wa Urusi ili waweze kupitia pale. Hivyo nadhani inawezekana. Kilichowakuta mwaka jana hivi ulikishuhudia wewe? Magari yao, vifaru vyao, vifaru vya Challengers, vifaru vya Abrams, vifaru vya Leopard, vyote vile vifaru imara kweli duniani, vyote vimeangamizwa na wanajeshi wa Urusi. Hivi wanatutania? Wako serious kweli? Wanaibipu Urusi wa Ukraine. Katika ulinzi huo imara wa Urusi, magari ya kivita ya Ukraine, magari yote ya kivita, ile njia ya magari ya kivita, ile njia ambako magari yanaweza kupita, ile ndo nayoongelea. Wanajeshi wa Ukraine, sehemu zote ambazo wanajeshi wanaweza kupitia kuivamia Urusi, ndicho kitu mimi ninachoongelea. Na wasaidizi wao, wasaidizi wa Ukraine. Ninaposema wasaidizi namaanisha NATO na wanajeshi wake. Wanajeshi wa NATO, vibaraka wale toka nchi mbalimbali, wote wako kwenye rada ya Urusi. Wote wako kwenye malengo sahihi ya silaha za Urusi. Wamewekwa kwenye rada. Urusi njia zote hizo inaziweka kwenye rada, inaziangalia masaa 24 kwa lengo moja tu, kuwapiga kwa makombora kabla hawajafikia ulinzi wake. Wataweza kweli? Watakapojaribu tu, watakapojaribu kuvunja ulinzi wa Urusi, watakapojaribu kuvunja ulinzi wa Urusi, watakutana na kichapo cha makombora. Hivi unakumbuka makombora ya Irani yaliyotumwa nchini Urusi juzi juzi? Hivi unakumbuka makombora ya Korea Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un yaliyopelekwa nchini Urusi? Yale makombora yajatumika. Makombora hayo yanaisubiri Ukraine. Makombora hayo yanasubiri shambulizi hili linaloanzishwa. Naiona NATO ikiangamia nchini Ukraine. Naiona NATO ikitumia kivuli cha Ukraine nchini Ukraine kupambana na Urusi. Na naiona NATO ikiteketea nchini Ukraine. Naiona Ukraine ikiishiria mikononi mwa Urusi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.